Tunaendelea na sehemu ya 5. Msichana huyu mzuri wa sura na tabia maarufu alijulikana kwa jina la Sapna. Siku moja ilikuwa nimekaa na mawazo yangu. Alipita mbele yangu na kunipa salamu, ila sikuisikia salamu yake, maana niligubikwa na giza la mawazo. Hakupenda ukimya wangu. Alinifata na kuniuliza, "Samahani, naweza kukaa hapa?" Nikamjibu bila kumtazama, "Ndiyo, kaa tu. Mbona nimekusalimia lakini hujaniitikia?" Nani? Mimi? Hapana, sijakusikia. Unawaza nini? Nani, mimi? Hapana, siwazi kitu. Hapana, niambie unachowaza. Basi nikamsimulia. Alisikitika na kuonyesha huruma kwangu. Akasema, "Usijali, nitakuwa na wewe katika kipindi hichi." Nikamuuliza, "Unataka kuwa na mimi kivipi?" Hapana, utajua tu baadaye. Mimi sikukataa ombi lake. Msikilizaji, hata kama ni wewe ungefanyaje? Na mtoto mkali kama yule anakuja kwenye kipindi hicho? Najua usingekataa. Siku ya pili alinifuata na kunieleza kuwa ananipenda, hivyo anataka nimuoe. Msikilizaji, kilichojiri kwa huyu Sapna, sikumkataa bali nilimkubalia. Tukaendeleza mahusiano. Kwa kweli yule msichana alinipenda sana mpaka nikasahau yaliyonikuta. Siku moja aliniuliza kuhusu malengo yangu kwake. Nikamwambia nahitaji kukuoa kama unavyotaka mpenzi. Basi njoo nyumbani ujitambulishe. Nikamwambia, Sapna, wazazi wako watanikataa, kwa hiyo naogopa. Akadai niende tu hivyo hivyo, kwani yeye ndiye atayeamua kukubali au kukataa. Kwangu ulikuwa mtihani mkubwa sana, kwani kila nikiwaza yaliyonikuta, kwa kweli nilikuwa nakata tamaa sana kwenda kwao. Naamini na huko ni vile vile, ila nilijipa moyo. Nilienda kuwaeleza wazazi wangu. Wazazi wangu walikataa na wakadai wanaweza kunipoteza, kwa hiyo jambo hilo niachane nalo kabisa. Walikuwa sahihi wazazi wangu, maana walijua ni maumivu kiasi gani ambayo nimeyapitia. Hakutaka kunipoteza, ila kwa vile walikuwa wananipenda niliwabembeleza. Mwisho wakaenda kwa kina Sapna kunipelekea barua. Dah! Msikilizaji, hii inauma sana. Wazazi wangu walitimuliwa kama ombaomba kwa kina Sapna. Iliniuma sana. Hivyo nikakata tamaa kwa kina Sapna. Ingawa bado alinipenda, lakini nikasema ni bora wazazi kuliko mchumba. Hivyo nikaachana naye. Kwa kweli niliacha kabisa kutafuta mchumba. Sasa nilianza kutafuta pesa ili niwatunze wazazi wangu pamoja na familia yangu. Na kweli Mungu alinifungulia milango ya riziki. Nilikuwa na kipato kikubwa, japo sikuwa na uwezo mkubwa sana, ila nilijikimu kimahitaji. Siku moja nikiwa kwenye mizunguko ya hapa na pale, nilipata msichana mzuri.
ambaye anaishi nje kidogo ya kijiji chetu. Bila kuchelewa nikatuma wazazi wangu kwao. Nilifurahi sana baada ya majibu mazuri, kwani wazazi wake walinikubali na kunipokea kama mkwe wao. Maandalizi ya ndoa yalianza na kumaliza salama, na sasa nipo na mke wangu. Tunapendana, tunaheshimiana, na yote alonifika ni kama nongo mbele ya sabuni, maana wote walionikataa walirudi na kuniomba msamaha. Wengine walitaka niwaoe. Jamani, hii dunia hii. Ndugu zangu, tutambue kuwa bila kazi, bila pesa, unaweza kupata kila aina ya matatizo, haswa kwenye mahusiano. Ndugu yangu, usikate tamaa katika maisha, kwani yote yanayokufika Mungu ndiye mpangaji. Na yule anayekukataa leo kwa sababu huna kitu, ndiye atairudi kesho ili aondoshe kile ulichokuwa nacho. Be careful. Na hapa ndipo mwisho wa simulizi yetu ya changamoto zilizonikuta wakati wa kutafuta mchumba. Simulizi hii imetungwa na Janja Boy, ikisimuliwa kwenu na mimi msimuliaji wako mahiri MC Kuro aka Swaga Boy kutoka Pemba, kijiji cha Tumbe.